Hujambo mtazamaji popote ulipo, ama alasiri njema. Karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN, dakika 30 za habari ambazo tumekusanyia siku hii ya Jumamosi. Jina langu ni Ali Manzu. Taarifa tunayoipokea mtazamaji kwenye chumba chetu cha habari alasiri hii ni kwamba baadhi ya wabunge wa Pwani wanatarajiwa kutoa taarifa kuhusu serikali kuwapokonya walinzi wa magavana Ali Hassan Joho wa kaunti ya Mombasa na mwenzake katika kaunti ya Kilifi Amason Kingi. Inadhaniwa kuwa serikali imechukua hatua hiyo baada ya Joho kuidhalilisha serikali ya Jubilee wakiwa katika jukwaa moja na Rais Uhuru Kenyatta ambaye amekuwa katika pwani ya Kenya kwa siku kadhaa sasa. Mtazamaji, hii si mara ya kwanza Joho kupokonywa bastola yake na serikali. Taarifa zaidi mtazamaji tutawaletea mwendo wa saa 1. Hata hivyo, tukiendelea na taarifa zaidi, viongozi wa jamii ya Wakamba wametoa ghadhabu zao kwa kiongozi wa walio wengi bungeni Aden Duale kwa matamshi anayodaiwa alitoa akihutubia kundi la vijana kwamba jamii ya Wakamba isiruhusiwe kupiga kura katika kaunti ya Garissa. Baadhi ya viongozi pia wameitaka mahakama ya ICC kuingilia kati na kumfungulia Duale mashtaka. Hata hivyo, Aden Duale ambaye ni mbunge wa Garissa ya mjini aliendelea kuyakana madai hayo hapo jana jioni.
Siku moja baada ya aliyekuwa naibu spika wa bunge Farah Maalim kufika katika makao makuu ya polisi upelelezi kulalamikia matamshi ya Aden Duale dhidi ya jamii ya Wakamba, viongozi wa Ukambani wanataka hatua za kisheria zichukuliwe dhidi ya Duale.
Ambieni Duale tumetoka Misri twaelekea Kanani, na tutakagi ujinga na tutakagi upumbavu. Tunataka amani na tunataka maisha ambayo yako na amani, na hatutaki ukabila.
Please mind your mouth.
Your long mouth.
Mind your language.
Wamemkanya Duale dhidi ya kukuza mbegu mbaya ya ukabila katika eneo la Garissa.
Na we Duale unapitia Ukambani ukienda Garissa. Even your governor is a Wiper governor. Wewe unafaa kuona haya sana ukitamka maneno ambayo ni maneno ovyo ovyo juu ya Wakamba.
I'm appealing to the International Criminal Court to prosecute Honorable Duale for trying to promote genocide.
Wakati huo huo, waziri wa usalama wa ndani Joseph Nkaissery amewataka vijana kutotumiwa na viongozi kusababisha vurugu.
What the government is advising, especially the youth, is to make sure that they don't break the law, they don't follow unnecessary intimidation from politicians, and they don't get carried away by sentiments.
You heard the voice of Honorable Duale. Honorable Duale is now recruiting jobless young men, youths in Garissa, to use them to carry out mayhem on what he considers to be his own opponents, as well as the supporters of his own opponent.
And I asked them to produce the venue, the time, the video, the gadget, the person who recorded that purported fake clip.
Katika kanda iliyosambazwa kwa umma, sauti inayodaiwa kuwa ya Aden Duale inasikika ikiamuru kwamba Wakamba wasiruhusiwe kupiga kura katika kaunti ya Garissa.
Asanteni sana.
Na mtazamaji, katika taarifa nyingine, watu wanaomiliki silaha haramu ama kinyume cha sheria katika eneo la Transmara, kaunti ya Narok, sasa wamepewa siku 14 kuzisalimisha silaha hizo, la sivyo watatiwa mbaroni na hata kushtakiwa. Kamishna katika kaunti ya Narok Moffat Kangi amewaonya wenye vibali vya silaha hizo kwamba iwapo watapatikana wakizitumia vibaya, vilevile hawataepuka mkono wa sheria.
Here in this town, Narok town, and in some other sub-county areas, they have been inciting people to get into conflict so that they can use that opportunity To be kingpins of their clans. And I want to tell them that the time for tribal kingpins and clan kingpins is gone. Kenyans want peace. Kenyans want to have an opportunity to elect their leaders without citing the issue of clans and tribes.
Mwili wa jamaa mmoja ulipatikana karibu na kijiji cha Mutito karibu na Molo kule akiwa amejitia kitanzi. Watoto ambao walikuwa wanatafuta kuni sehemu hiyo walipatana na mwili huo na kuwaarifu watu waliokuwa karibu. Victor Ogale na taarifa hiyo.
Polisi kutoka kituo cha Molo wameanzisha uchunguzi kubaini ikiwa jamaa huyo alijitia kitanzi kwa kujinyonga. Upelelezi wa awali unaonyesha kuwa kuna uwezekano mkubwa wa jamaa huyo kujinyonga, kwani alitumia mshipi wake kutenda unyama huo. Mwili huo ulipatikana na watoto wa kijiji cha Mutito kilichoko karibu walipoenda kutafuta kuni msituni. Baadhi ya waliofika pale walituelezea kuwa marehemu anayeishi mjini Molo wiki jana alionekana katika kampuni moja ya ujenzi walikoenda kuomba kazi, lakini hawakufua dafu.
Mimi naweza sema namna hivi kwa vijana, waache kujichukulia mambo kama hayo, waache kujiua. Hata kama kuna shida, mtu aache kujiua, aache kujitoa uhai, agojee Mungu, Mwenyezi Mungu amtoe uhai.
Maisha ikiwa mbaya, usijitie kitanzi. Kuna vitu mingi sana unaenda kushughulika nazo. Unaweza ndio ufanye hapa Molo, kuna mahali pa kulima. Chukua kibarua, lima, pata 200 yako, endelea na maisha.
Kwa maboys wenye wana commit suicide kwa sipo.
Kwa mujibu wa polisi, jamaa huyo huenda alijitia kitanzi zaidi ya siku mbili zilizopita kutokana na uvundo uliokuwa pahala pale. Victor Ogale, KTN News, kaunti ya Nakuru.
Kwingineko, mtu mmoja vilevile amefariki kwenye ajali ya barabarani iliyotokea katika sehemu ya Nomotio katika kaunti ya Samburu. Abiria wengine 15 walinusurika kifo baada ya kuhusika kwenye ajali hiyo ya saa 12 asubuhi. Gari hilo aina ya Land Rover lilikuwa likisafirisha abiria na mizigo kutoka mji wa Maralal kuelekea kitongoji cha Loibornkare wakati wa ajali hiyo katika sehemu ya Nomotio. Akithibitisha tukio hilo, OCPD wa Samburu ya Kati Abagoro Guyo alisema kwamba dereva aliyefariki alishindwa kulidhibiti walipokuwa kwenye mteremko.
Ndio ya kwanza mwaka huu upande wa kwetu.
Baadhi ya majeruhi wanapokea matibabu na wamedai gari hilo lilikuwa na mizigo mingi huku abiria wakipita kiasi ambacho kimewekwa. Wenyeji pia wametoa wito wa kuwezekwa kwa matuta ili kuzuia ajali.
Hii barabara sio mahali mzuri kwa hii barabara. Sasa anapata serikali atengeneze hii barabara mzuri. Aweke mabamus, aweke hata vitu mingi ya kuzuia magari, sababu sasa hii barabara inahatarisha maisha ya watu kila siku hapa.
Kila mtu mwenye alikuwa hapo nyuma walirusha bande ya left.
OCPD pia alisema kuwa uchunguzi wao unaashiria kuwa breki za gari hilo zilikosa kufanya kazi vyema, huku wito ukitolewa kwa watumizi kuwa waangalifu zaidi.
Ukiona barabara ni mbaya, waende taratibu na wachunge kabisa mambo ya ajali.
Wakati huo huo, ameonya waendesha magari ambao ni walevi chakari ambao mara nyingi wamehusika kwenye ajali sehemu hiyo.
Nani huyo pia?
Mtazamaji, tukitoka katika kaunti ya Samburu tuelekee katika kaunti ya Taita Taveta ambako changamoto sasa imetolewa kwa wazazi wa katika kaunti hiyo kujikakamua na kuyafadhili masomo ya watoto wao badala ya kuacha majukumu hayo mikononi mwa mashirika ya kijamii ambayo hayawezi yakafadhili watoto wote sehemu hiyo. Wakiongozwa na mbunge katika eneo bunge la Wundanyi Thomas Mwadeghu, viongozi hao hata hivyo wamempongeza waziri wa elimu Fred Matiang'i kwa juhudi zake za kupambana na wizi wa mitihani nchini kufuatia mabadiliko ya sera katika sekta ya elimu.
Wakiongozwa na mbunge wa Wundanyi Thomas Mwadeghu, baadhi ya viongozi wa kaunti ya Taita Taveta wamewataka wazazi kujiunga na miradi ya maendeleo itakayowafadhili wanafunzi werevu kutoka jamii zisizojiweza. Mwadeghu amesisitiza kwamba hiyo ni mojawapo ya kuimarisha masomo katika kaunti hiyo ambayo haijakuwa ikifanya vyema kwenye matokeo ya mtihani ya kitaifa.
Kama vile mlivyo nyinyi, Nikiwaambia msomeshe mtoto form 1 mtashindwa kila mmoja. Lakini each one of you, kama mko 100, each one of you can afford 100 shillings a month and to not make you poorer than what you are. 100 shillings per month kwa watu 200, that is how much? 2,000. Eh? 20,000 times 12, 240. Mmesomesha mtoto, hamjamsomesha?
Kauli ambayo imeungwa mkono na washikadau wa elimu katika kaunti hiyo ambao wamempongeza waziri wa elimu Daktari Fred Matiang'i kwa juhudi zilizoimarisha hali ya masomo nchini sawa na kukabiliana na visa vya udanganyifu. Mbunge wa Voi Jones Mlolwa hata hivyo ametaka kukomeshwa kwa donda sugu la ndovu katika maeneo hayo ambalo amesema limeathiri masomo.
Unapanda mimea, ndovu ndiye anavuna. Tutaendelea na mna wananchi. Sasa hata kama sisi tunaambiwa ni watu wazuri, tumechoka kuitwa watu wazuri. Wacha tuonekane watu wabaya, labda mambo itabadilika.
We shall charge the school fees 53,400 and something for boarding and 9,000 for a day school. Anything extra is illegal as per the ministry. Na kama ukienda ukiambiwa ulipe pesa ingine uelewi, go to your DEO's office and complain. But
Wamezungumza haya wakati wa sherehe za kuwatunuku zawadi wanafunzi waliofanya vyema kwenye matokeo ya mtihani katika kituo cha mafunzo cha St Jude kilichoko Voi. Cecilia Wakesho, KTN News.
Naam, kutoka katika kaunti ya Taita Taveta sasa wacha nikupeleke katika kaunti ya Bomet kule ambako sherehe ya kuwapongeza wanafunzi katika shule ya msingi ya Manyatta sehemu hiyo kwa matokeo mazuri ya mtihani wa kitaifa KCPE ilibadilika na kuwa ukumbi wa makabiliano ya kisiasa baada ya wafuasi wa chama cha Mashinani walipotofautiana na wafuasi wa chama cha Jubilee. Mwanahabari Martin Kosgei na taarifa zaidi.
Ni sherehe iliyoanza kwa hali ya utulivu kuwapongeza wanafunzi wa Manyatta waliofanya vyema katika mitihani ya KCPE mwaka uliopita. Viongozi walifika hapa kimtindo. Zamu ya kuzungumza ilipofika, hawakupata nafasi kuwahutubia vijana hawa waliojawa hasira wakidai kutoka mrengo tofauti wa kisiasa.
Si tuko namna hiyo. Yes. County Government of Bomet hatujakataa ujenzi wa university. We have given 20 acres in Bomet town to the university.
Sherehe hiyo ilitatizika kwa muda vijana hao walipoanza kuzozana, huku wanafunzi wakilazimika kuachia uwanja. Julius Kones anayewania kiti cha ugavana katika chama cha Jubilee hapa Bomet aliwasili huku Gavana Ruto akiondoka.
Hata ni Jubilee Zone. Hii maneno mengine hapa. Hii ni Jubilee Zone. Yes, hakuna maneno ya kusema ati iko namna gani namna gani. Sisi tunakaa kwa serikali kuu yenye inaongozwa na Uhuru Kenyatta na William Samoei Ruto. Maneno mengine hatuende kando na serikali, anasema hapa nyumbani.
Some people who have been saying, oh, Dr. Kones is a project. Oh. Who is a project? I have been a member of parliament before. I contested last time for governorship. I was number 2 and I think I was even rigged.
Joto la kisiasa linaendelea kupamba moto katika kaunti ya Bomet huku siasa zikitoka vyama viwili sehemu hizi, chama cha Mashinani na kile cha Jubilee. Martin Kosgei, KTN News, kaunti ya Bomet.